Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kimataifa wa kirafiki ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika nchi ya Afrika Kusini ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya FC Augsburg kutokea katika nchi ya Ujerumani dhidi ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania, ambapo mchezo huu ni mchezo wa kimataifa wa kirafiki ambapo kwa upande mwingine ni miongoni mwa michuano mikubwa ambayo inaendelea pale nchini Afrika ya Kusini, ambapo michuano hii inafahamika kwa jina la Mpumalanga Cup, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu umeweza kumalizika kwa vilabu hivi kuweza kutupa moja ya mchezo safi sana. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania umeweza kufurahishwa na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Yanga katika mchezo dhidi ya klabu ya FC Augsburg kutokea katika nchi ya Ujerumani, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha katika kikosi cha Yanga. Fahamu katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kuwa chini kwa sababu Augsburg walikuwa wakishambulia klabu ya soka Yanga sana, lakini katika dakika ya 34 mchezaji Medici Peterson akaweza kuiandikia klabu ya soka ya FC Augsburg bao la kuongoza, na mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika klabu ya soka ya FC Augsburg walikuwa kifua mbele. Katika kipindi cha pili Augsburg wakaweza kurejea na makali yao, huku Yanga Sports Club kutokana na mabadiliko ambayo waliweza kuyafanya, basi wakaweza kurejea na kuanza kuishambulia na kutengeneza mashambulizi katika lango la Augsburg. Lakini tunashuhudia katika dakika 81 Philippe Tietz mshambuliaji wa klabu ya soka ya Augsburg akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Augsburg bao la pili. Lakini kabla mchezo kumalizika dakika 86 mchezaji Jean Othos Baleke aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao safi mara baada ya kroshi safi kupigwa na Mbappe wa Kongo Max Nzengeli Mpia. Mpaka dakika 90 zilipotamatika, basi fahamu kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kukubali kuchezea kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya FC Augsburg, lakini Young Africans wameweza kucheza katika kiwango bora sana. Hakika kila Mtanzania ameweza kujivunia kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na Young Africans dhidi ya timu ya daraja la juu kutokea nchini Ujerumani FC Augsburg. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga na Augsburg kumalizika na Yanga kukubali kufungwa mabao 2-1 kupitia AHMED ALLY, semaji la CAF limeweza kutoa neno, bila kusahau Haji Sunday Manara, afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga, naye pia ameweza kutoa neno kwa magoli ambayo Yanga wameweza kufungwa na bao ambalo Baleke ameweza kufunga. Sasa kupitia Manara anasemaje katika mitandao yake ya kijamii? Ameweza kusema hivi: Yanga Africa haikuishia tu kusaidia harakati za kuikomboa Tanzania kwenye minyonyoro ya wakoloni, ilishiriki pia harakati mbalimbali za kugomboa mataifa jirani ya Afrika, na lazima isemwe sana hili jambo ili watu wajue nini maana ya klabu hii ya watu. Frelimo ya Msumbiji inajua mchango wa wananchi kwenye kupigania taifa lao zuri la Msumbiji. Hapa mwishoni akamaliza na kuandika hivi: NB, Yanga ndiyo klabu ya kwanza Afrika Mashariki kupata goli dhidi ya timu inayocheza Bundesliga toka tuwe huru. Baleke lile ndoo sio la kitoto, akampa na 5. Huyo ni Haji Sunday Manara kwa upande wake akituma neno zito kwamba kwa upande mwingine Yanga ndiyo klabu ya kwanza kufunga goli dhidi ya timu ambayo inatokea nchini Ujerumani. Lakini kupitia AHMED ALLY mzee wa UBAYA UBWELA, kwa upande mwingine akaweza kuandika ujumbe unaosema hivi: kwa jirani pakiwaka moto usipeleke maji, peleka petroli, UBAYA UBWELA. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kwa sasa mara baada ya Yanga Sports Club kuweza kufungwa, basi kuna waka moto kwa baadhi ya mashabiki. Tunaona kwa upande mwingine wataanza kujiuliza ili na lile pile, na ikumbuke kuna sakata la mzee ambaye kwa upande mwingine ana trend kutaka viongozi wa Yanga vijiuzulu. Kwa hiyo AHMED ALLY anaona kwa sasa ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ukijumlisha ishu ya Magoma sambamba na Yanga kuweza kufungwa dhidi ya FC Augsburg, basi huko kuna waka moto katika klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo usipeleke maji, peleka petroli. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa Simba, wao wanaona kwao ni fresh tu na ni poa kwa Yanga kuweza kutetereka, kwa sababu adui yako muombe njaa. Kwa hiyo Hiko ndicho kilichojiri siku ya leo mara baada ya mchezo wa Yanga na Augsburg kutamatika.